Wito umetolewa kwa wanawake kujitokeza na kuchukua nafasi za uongozi kote nchini. Wakiongea na Al Shifaa TV, viongozi wa kike chini ya mrengo wa ODM wameeleza kuwa kuna haja ya viongozi kuwatilia maanani wanawake na walemavu na kuwapa motisha ili kupigania viti wakati wa uchaguzi mkuu. Aidha, viongozi hao wameungana ili kuwasaidia wanawake na walemavu haswa baada ya biashara na kazi za wengi kuathirika na janga la COVID-19, kama anavyoeleza Fatma Kushe.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Fatma Swale Mote maarufu Fatma Kushe, nominated MCA from Mombasa County, na leo nimeshirikiana na waheshimiwa wenzangu, tumekuja kuwaona kina mama ambao ni wanyonge, na vile vile nimekuja Kadzandani kuja kuomba kazi inshallah, manake kabla hujaingia mahali lazima ubishe hodi kwanza. Kwa hivyo tuko na ajenda mbili tatu za kuweza kusaidia kina mama ambao ni wanyonge, na vile vile kuna vijana, manake siku hizi talanti watu wanachukua za wachezaji mpira peke yake, wamesahau kama kuna madancers na vile vile kuna watoto pia ambao wale drop out wa shule. Pia viongozi wengi huwa hawafikirii, lakini sisi kama kina mama tumekuja hapa kufikiria watoto kama hao na wazazi ambao pia ni vile vile wengine ni wajane, wengine ni single parents. Na nimekuja kuomba kazi Kadzandani safari hii, inshallah Mungu akitupa uhai na uzima nitagombea katika hili eneo. Wallahi nimewaandalia kiasi ya chakula kidogo ambao pengine itaweza kuwasukuma kiasi cha wiki moja na nusu. Sema la ukweli, sisi kama kina mama ambao tuko ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa na kuna wenzetu kama Madam Nusura, Madam Shuhudia ambao ni vuguvugu la kina mama wa chama cha ODM, tumeungana pamoja ili kuweza kusaidia kina mama walio na biashara ndogo ndogo. Kiwango chetu cha fedha si kikubwa vile, lakini tunajikuna.
Twa Mheshimiwa Mwaka, mwakilishi wa eneo la Timbwani Ward, Likoni Sub County. Kwa kusema kweli sisi kama MCAs wa Mombasa County, mimi nikiwapo mmoja wapo ni elected. Kufikia malengo, tunafikiria malengo kuwaelekea kwa sababu sisi tunaelekeza kwa upande wa Youth and Gender and Sport kupitia kaunti yetu, kwa sababu sisi as MCAs hatuna kit ile ya kufanya malengo ama project zile za kufanya, isipokuwa tunaangalia kaunti yetu through zile executive ambao kwamba kama Gender and Sports ndio inasaidia vijana. Tumepeleka mswada mwingi mingi sana kuinua kina mama na vijana, ikiweko kwa upande wa vijana na ajira, ikiweko kwa upande wa kina mama nao kuwaelekeza ili waweze kupata project ambazo kwamba zaweza kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Honorable Milka Murangare. Mimi ni nominated MCA katika Mombasa County Assembly. Na mimi ndio chair wa hii ODM Women League yenye tumejipanga kujishughulisha na kuempower wamama kama vile tumekuja hapa leo kusaidiana na Mheshimiwa Fatma Kushe. Tunaongea na wamama wetu ili waweze tuwajuze juu ya kufanya registration katika magroups, vikundi, ili waweze kujisaidia mambo ya NGAAF kutoka ofisi ya Women Rep. Pia vile mwenzangu ameongea mambo ya youth, gender and sports, wajue ile juu ya revolving fund, na pia kuongea na youth wetu ili wajue kwamba pia wao kuna vipengele vyao, kuna mambo yao yenye wanatakana wakiwa katika registered groups, they can gain a lot instead of being idle, alafu wanajiengage katika mambo mengine yasiyokuwa ya maana. Kwa hivyo that's the main reason why we are here kama waheshimiwa wa mama, kusaidia wamama wetu na the youth. And we are really very happy about what we are doing because we know it will go a long way in assisting the vulnerable women. And we chose this site especially because of the people living with disabilities. We also want them to feel that they are part and parcel of us. And there is not, it being a PWD does not mean that you are a lesser human.
Kwa majina naitwa Amria Boy Juma Boy, na mimi ni mheshimiwa mteule kutoka kwa chama cha ODM na pia mimi ni wakili Mombasa. Na leo tumekuja kujumuika na Mheshimiwa Fatma Kushe Manake yeye ameona madhara ambayo yameletwa na hili janga la corona, na kaita wamama wa biashara ambao wameathirika hapa na pale ili kuwapa zawadi za chakula ili nao waweze kujiendeleza na mabiashara zao ndogo ndogo. Na tunasema kwamba nataka tena kuwapongeza nyinyi watu wa Al Shifaa na station nyingi ambazo leo mko hapa, kwa sababu at least leo munaweza kuangazia yale mazuri pia. Tunaona upande mmoja media huwa wana concentrate mwanzo kwa yale negative, lakini leo at least mumefika hapa, mumeangalia kweli kuna wamama wanashuka kweli mashinani na mmeweza kuangazia the positive side. Manake tumeingia mwaka mpya na mambo ni mengi, serikali na mipango kabambe, tunataka kutoa basari kwa watoto, tunataka kutengeneza mabarabara county government, na sisi waheshimiwa pia tunataka kutekeleza zile sheria ambazo zilikuwa pending, na mlijua kwamba tulikuwa tumeteka break because of this COVID, lakini tumekuja tumeanza mashinani na pia bungeni tunawaalika, maana mtaona miswada kabambe ambayo ilikuwa pending.
Aya, mimi pia kwa majina naitwa Shudia Abdalla. Mimi ni Women League, kiongozi wa kina mama Likoni Sub County. Mimi leo niko hapa nikishirikiana na dada yangu Kushe, tukiwa pamoja naye katika chama chetu pia cha ODM, na leo tumepanga kusaidia kina mama wa Kadzandani na Fatuma Kushe. Tulivyokuwa tunapanga Fatuma Kushe ikawa anasema tufanyie hapa hii event kwa sababu ya kuna disable, na tunaendelea kwa kila wodi. Tuko na wodi 30 ndani ya Mombasa County. Kwa hivyo tutaenda kila wodi. Sisi kama vuguvugu la kina mama waheshimiwa pamoja na viongozi wa chama pamoja na kina mama. Kwa hivyo tutaenda kwa kila wodi na tutasapoti kina mama, tutasapoti na vijana, na 2022 inshallah mimi pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitasimama wodi inaitwa Likoni wodi kule Likoni Sub County.
Mimi kwa majina naitwa Nusra Mwinyi Kimuswa kutoka Likoni Sub County, Mtongwe Ward. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama kina mama tumejiunda kama vuguvugu hili mliloliona hapa, na vuguvugu hili lina malengo, si kwamba labda tumeliunga tu, tumeliunga kwa malengo. Malengo yenyewe mojawapo ni kama hili tunaloliona hapa leo, hii shughuli ambayo inafanyika hapa leo. Tulikaa kama kina mama sisi tukasema kuna kina mama wenzetu ambao wako chini, sisi kidogo ni viongozi tuko pale juu. Kuna hili janga la COVID lilitokea tu kwa ghafla bila Wakenya kujua, lakini lilileta madhara mengi tu sana. Ndiposa tukaona sisi iko haja tujiunge kama kina mama ili tusaidie kina mama wenzetu. Kuna kina mama wenzetu kule chini wanafanya miradi yao, lakini mingi ilisambaratika kwa sababu ya hili janga la COVID.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.